Uwekezaji ambao umeufanya katika kuboresha huduma za afya tayari umeleta matokeo chanya. Mheshimiwa Rais, jukwaa hili ni la kwako, lakini sitakutendea haki, sitawatendea haki wana Ruvuma kama sitaonyesha viashiria angalau vinne vya hali ya utoaji wa huduma za afya katika Ruvuma na katika Madaba. Mheshimiwa Rais, kabla hujaingia madarakani, halmashauri yote ya Madaba ilikuwa inaendeshwa kwa fedha za dawa shilingi milioni 19.9 tu. Lakini kwa sababu ya kusimamia vyema makusanyo na mapato ya serikali, umetuwezesha kuongeza bajeti ya dawa kwa halmashauri ya Madaba kutoka milioni 19.9 hadi milioni 95.5. Nani kama Magufuli? Magufuli oye! Kiashiria cha pili, Mheshimiwa Rais, tunaangalia ni asilimia ngapi ya kina mama wajawazito wanajifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, kabla hujaingia madarakani, ni chini ya asilimia 63 ya wanawake wa Ruvuma na Tanzania waliokuwa wanajifungulia katika vituo vya afya. Kwa sababu ya kuboresha upatikanaji wa dawa, kwa sababu umeboresha miundombinu, nasimama kifua mbele Mheshimiwa Rais kusema Ruvuma wanawake 82 katika kila wanawake 100 wanajifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, hivi ndio viashiria vikuu vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani. Lakini Madaba wameenda mbali. Wao asilimia 93 ya wanawake Madaba wanajifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, maana ya takwimu hizi ni nini? Ni kwamba vifo vya kina mama wajawazito vimepungua, vifo vya watoto wachanga vimepungua. Mheshimiwa Rais, kiashiria cha tatu cha hali ya utoaji wa huduma za afya ni chanjo kwa watoto. Nasimama Mheshimiwa Rais, napita kifua mbele. Umetekeleza, umeahidi, umetekeleza. Kwa mkoa wa Ruvuma, katika kila watoto 100, watoto 96 wanapata chanjo za kuwakinga na magonjwa ya surua, pepopunda, polio na kifaduro. Na Mheshimiwa Rais, Tanzania heshima yako katika Umoja wa Mataifa iko juu sana. Ametuzidi tu Zambia, chanjo ni asilimia 98 na Rwanda ni asilimia 97. Lakini nataka kukuahidi Mheshimiwa Rais, Tanzania itakuwa ya kwanza katika nchi za kutoa chanjo za watoto duniani. Mheshimiwa Rais, kiashiria kingine muhimu, vifo vitokanavyo na malaria. Umewekeza katika ugawaji vya vyandarua vyenye dawa katika shule za msingi na kliniki. Nasimama hapa Mheshimiwa Rais kusema Ruvuma mwaka 2016 wana Ruvuma 261 walifariki kutokana na malaria, lakini kutokana na kazi yako nzuri vifo vitokanavyo na malaria vimepungua hadi 72, kutoka vifo 261 hadi vifo 72. Na kwa Madaba tulikuwa na vifo 15 mwaka 2016 hadi vifo 6. Mheshimiwa Rais, kazi yako imeonekana. Kazi yako imeacha alama ya kudumu katika maisha ya wananchi wa Ruvuma na maisha ya wanamadaba.